Unataka shule na kitu gani? Hebu kuwa huru. Shule utapelekwa. Haya, niambie kitu kingine unachotaka. Unataka nini?
Ongea chochote unachokitaka.
Halo?
Ongea chochote. Ongea chochote unachokitaka, unaambiwa. Usio na wasiwasi, usiogope. Sema chochote kile. Kama wakati mimi na wewe tunavyopiga story.
Umesikia?
Yes, ongea naye.
Unaitwa nani?
Naitwa Laurent John Peter.
Laurenti John Peter.
Ndiyo.
Una miaka mingapi?
12.
Una miaka 12.
Ndiyo.
Sawa. Sasa Laurent, mimi naitwa Godlove Jacob Mwakibete. Umesikia?
Ndiyo.
Na mimi ni wa Mbeya huko huko ambako wewe ulipo. Umeelewa?
Ndiyo.
Lakini pia nimelelewa kwenye mazingira ambayo wewe unalelewa sasa hivi. Mimi nilikuwa nauza chapati, nauza chai, nauza bagia, karanga na ndizi mtaani. Nimezungusha mtaani. Umenielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo nilivyoona video ile wewe ukiwa unauza mayai, mimi mwenyewe yale maisha nimeishi, ndio maana nimekutafuta. Umenielewa?
Ndiyo.
Sasa nataka nikusaidie na nijue ni nini ambavyo vinakusumbua zaidi wewe. Wewe umesema unataka shule, shule tunakupeleka. Umenielewa?
Ndiyo.
Umenisikia?
Ndiyo.
Shule tunakupeleka, lakini pia nataka nijue mazingira unayoishi, je, yatakuwa rafiki kwa wewe kuwa unasoma shule? Kwa hiyo tuangalie kama mazingira unayoishi hapo, nijue namna gani ya kukusaidia ili unapotoka shule ukirudi nyumbani usiwe tena unakuta ugali hamna, hamna mboga, hamna nini, ukashindwa kusoma. Umenielewa? Kwa hiyo nimekuletea hapo vitu vidogo. Hivyo vitu viko wapi?
Vitu viko hapa chini hapa. Vyote vyote.
Yeah. Umesikia?
Ndiyo.
Aya, nimekuletea hayo mayai hapo kwenye biashara yako ya mayai. Kwa hiyo wewe utakuwa unaenda shule, lakini mimi binafsi hata kama tutakuwekea mazingira fulani usiache kufanya. Ukitoka ukipata nafasi unafanya pia biashara, umesikia?
Ndiyo.
Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka nimekuwa nilikuwa nikienda shule, nikitoka shule naingia mtaani, nafanya biashara, nafanya kompyuta. Ndio maana nimekuwa na akili mpaka nimekuwa leo hii nataka nikusaidie wewe. Kwa hiyo hata wewe ukikua, huo unakuja utasaidia mwingine, si ndio?
Ndiyo.
Unaweza ukamsaidia mtoto wangu, unaweza ukasaidia familia yangu, unaweza ukasaidia watu baki. Kwa hiyo kwa huu moyo niliokuona nao, nimeona una akili sana na unaweza ukasaidia watu. Kwa hiyo mimi nikusaidie wewe, na wewe ukikua utasaidia mtu mwingine, si ndio?
Ndiyo.
Lakini watu wengine pia na wao watataka kusaidia pale ambapo watakuona kaka hapo, naona na yeye amefanya kazi nzuri mpaka nimekupata, umenielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo swala la wewe kwenda shule, nawasiliana na ustawi wa jamii wa hapo eneo ulilopo, wanipe kibali nikupeleke shule, umenielewa?
Ndiyo.
Umenielewa? Kwa hiyo swala la wewe kwenda shule, nawasiliana na ustawi wa jamii wa hapo eneo ulilopo, wanipe kibali nikupeleke shule, umenielewa?
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Haya, ulikuwa na jambo lolote la kuniambia?
Hapana.
Hauna?
Ndiyo.
Sema ile issue ulioniambia pale saa zile.
Haya.
Mwambie.
Nashukuru.
Ya kulala, mwambie.
Godoro.
Godoro.
Eh.
Ah, hauna sehemu ya kulala
Ninayo.
ila hauna godoro sasa.
Ndiyo.
Aha. Sawa, haina shida. Mpe simu huyo kaka yako niongee naye.
Chief.
We jamani, aje
Safi wa kwema?
kama kawa.
Fresh kabisa.
Poa. Sasa mimi binafsi nipende kukupongeza wewe kwa moyo ulionao, kwa sababu bila wewe huyo dogo tusingemjua. Kwa hiyo tunaweza tukamwangalia dogo, lakini pia hata wewe ambaye umeonyesha ule moyo wa kumsaidia dogo, kwa sababu nimekuagiza toka saa 10 sijui saa 9 umekaa hapo unasubiri na ulikuwa hujui kama kweli watakuja au hawaji.
Sawa sawa. Ndio ndio. Lakini nilikuwa na imani.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi nikupongeze, umeonyesha moyo mzuri, na familia ya huyo dogo janja wapo hapo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Familia yake mama kasharudi?
Kimbia fast umwangalie tunarudi fast. Alitoka kidogo alienda sokoni, sasa subiri akamwangalie fast.
Okay. Basi haina noma. Mi najua wewe umekaa na familia yake, umekaa na huyo dogo, amezungumza na wewe. Ishu kubwa hapo ambayo huyo dogo umesema kitanda
Yaani yeye mwenyewe akaniambia kwamba ni godoro. Godoro hawana. Mimi niliingia hadi pale ndani kwao, godoro hawana, nalala chini.
ni godoro, unalala chini.
Kwa sababu aliniita mama yake hadi ndani nikaenda kuangalia.
No. Sawa, haina shida. Hivyo vitu vyote tuna settle mapema tu.
Sasa hadi mimi cha kushukuru sana, cha kufurahi sana moyoni mwangu ni shule tu, yani ende shule tu basi. Yaani ndo nitafurahi sana, yaani nitaona kabisa kwamba Mungu mdogo amemleta kupitia mimi hapa ili watu wengine wamuone.
Hilo limeisha, hilo limeisha, na tumemuona, sio mimi peke yangu, Watanzania wamemuona na nini. Mimi tu kwa sababu nimeona ni dogo ambaye ni nyumbani, yaani mimi mtu wa Mbeya nikiona anateseka nakuwa nahisi kama mimi ndo nateseka, lakini pia nachukulia kama ni shule.
Sawa sawa kabisa.
Yaani huyo dogo kama ataendelea na passion hiyo hiyo atakuja kuwa mtu mkubwa sana, kwa sababu watoto ambao tumetoka kwenye maisha ya design hiyo ndo uwaga tunakujaga kuwa watu wakubwa.
Sawa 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 kabisa.
Yaani hilo mi naamini,
Mungu atambariki.
umeelewa? Kwa hiyo mi ninachoamini Mungu atambariki na atampeleka sehemu, mfano mpaka dogo yuko huko, lakini tunapata nafasi ya mi na yeye kuzungumza na nini, ataenda kuwa mtu mkubwa, ataenda shule kama anavyotaka, nahisi ataenda kufanya vitu vizuri shule.
Sawa sawa.
Lakini pia na mazingira anayoishi, yaani shule inategemea na unaishi. Unajua hamna kitu kinakatisha tamaa, na sisi wengi tulishindwa kusoma tukamaliza shule. Kwa nini? Kwa sababu unatoka shule unarudi nyumbani.
Sisi ni vijana wa Chief Godlove Foundation, tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Songwe, Tunduma, katikati kabisa ya mji. Tumezihesabu takriban kilomita 933 mpaka kufika hapa. Tumekuja kuonana na kijana Lau, kijana aliyekuwa anauza mayai, ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa saizi naomba nionane, nianze kuongea na kijana aliyekuwa anamrekodi Lau ambaye ni Hussein. Karibu bwana Hussein. Hussein, habari yako?
Salama kabisa.
Mimi nataka kukuuliza kwa nini ulifikiria namna mpaka ukaamua kuanza kumrekodi Lau na kumposti, uliwaza nini ndugu yangu?
Mimi nikija kwanza, huyu kijana nimemkuta, nilipaki mimi gari, mimi ni dereva, nilipaki gari nikamuona kwenye zebra amesimama muda mrefu sana asubuhi, muda kama kwenye saa 1 asubuhi, ameshika dumu la mayai anaenda kuuza. Mimi kumwangalia tu moyo wangu wa imani ukanijia, nikasema, nikamwangalia, lakini ni kama Mungu tu mwenyewe jinsi alivyoniani, kama ni Mungu kaniambia kwamba nimuite. Kweli nikamuita yule kijana nikamrekodi, ila hajajua kama namrekodi, huku nikimwambia kwamba naomba yai la bure unigaie. Kweli hajakuwa na kigugumizi wa nini, kwa yai akanipatia bure na kaniaga naondoka, nikampatia mimi pesa. Ile clip ndio nikarusha kwenye mtandao. Kurusha kwenye mtandao ndio ikaenea sana, kila mtu akaiposti, wengine na nini, watu wengi sana wakacomment na hivi na hivyo, mambo mengi kama hivyo.
Baada ya kukupatia lile yai bure, wewe ulijisikiaje?
Sema kweli nimeingiwa na moyo huzuni sana. Kwa kama angalia kijana mdogo kama huyu hapa, nyumbani kwao maisha yao yako chini sana. Na ile mayai hajajali kwamba nyumbani mayai nimepewa niende kuyauza, lakini kwamba nitapata hasara, lakini hicho hajaangalia. Yeye kaangalia tu mtu kaniomba, acha nimsaidie, labda hana kama mimi hapa. Shida bwana, kumbe mimi nilikupo nacho japo sio kikubwa, lakini nilikupo nacho cha kumgaia. Lakini yeye mwenyewe tu akasema kwamba acha nimgaie, labda hana kama mimi hapa. Moyo wake wa imani ndio umemtuma hivyo.
Bwana Lau, habari yako kijana?
Shikamoo.
Marahaba. Kwa nini uliamua kutoa yai na kumpatia huyu kijana bure kabisa bila kudai hela yoyote?
Sasa
Kwa hiyo ulimpatia tu. Sasa sisi tumekuja kukufuata wewe kwa ajili ya kukupatia msaada, lakini sasa tunaomba uongee na kiongozi wetu ambaye ni Chief Godlove Foundation. Yeye anataka kukusaidia. Kwa hiyo inatakiwa umwambie kile ambacho unakitaka, shida yako ni nini, yaani sema vyote ambavyo unavihitaji kutoka kwake, usiogope, sawa?
Ndio.
Baada ya hapo atakupa msaada ambao tunakuletea sasa hivi, sawa?
Ndio.
Sasa natakiwa uongee naye.
sema chochote unachokitaka, unasikia?
Ndio.
Sema.
Shikamoo.
Mara ba, ujambo?
Jambo baba, naomba nipeleke shule.
Naam. Unataka kwenda shule?
Ndiyo.
Shule tu, sio kitu kingine.
Ndiyo.
Unataka shule na kitu gani? Hebu kuwa huru. Shule utapelekwa. Haya, niambie kitu kingine unachotaka. Unataka nini?
Ongea chochote unachokitaka.
Ambao tumetoka kwenye maisha ya design hiyo, ndo uwaga tunakujaga kuwa watu wakubwa.
Sawa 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 kabisa.
Yaani hilo mi naamini,
Mungu atambariki.
umeelewa? Kwa hiyo mi ninachoamini Mungu atambariki na atampeleka sehemu, mfano mpaka dogo yuko huko, lakini tunapata nafasi ya mi na yeye kuzungumza na nini, ataenda kuwa mtu mkubwa, ataenda shule kama anavyotaka, nahisi ataenda kufanya vitu vizuri shule.
Eh. Sawa sawa.
Lakini pia na mazingira anayoishi, yaani shule inategemea na unaishi. Unajua hamna kitu kinakatisha tamaa, na sisi wengi tulishindwa kusoma tukamaliza shule. Kwa nini?
Eh.
Kwa sababu unatoka shule unarudi nyumbani, hakuna chakula, hakuna chochote, huna daftari, huna biki, huna kalamu, bro, huwezi ukasoma kwa staili hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni lazima tuhangaikie ni maeneo anayoishi na shule, lakini pia na kutengeneza mfumo mzuri wa yeye kuwa anapata chakula kwa wakati, kwa sababu amesema ana passion ya kwenda shule.
Eh.
Kwa hiyo hivi vitu vinaendana, umeelewa babu?
Sawa sawa. Make chakula pia ni kama ulivyojua kwamba chakula pia hapa ni shida. Mama yake anafanya vibarua kwa siku analipwa 1500.
Okay,
Hii leo mimi kwa macho yangu nimeshuhudia, nilienda hadi kazini kwa mama yake kule, anapepeta pepeta nini mahindi, sijui ile soko la mahindi kule juu.
hapo nimekusoma. Kwa hiyo mamake amerudi hajarudi?
Mama yake kasharudi bado, anasema
Sawa, haina shida, tunahangaikia hilo hilo godoro kesho. Wewe si bado upo au unaondoka na lori?
kesho, sijajua kama kesho nitanani, sijajua kwamba
Kama watakupa document
maki gari iko upande wa pili kule, nasubiria kwamba kesho kama wakinigia document nitaona, kama bado ndio hivyo, iko physical kule gari.
basi mapema tu tutaangalia namna gani ya huyo dogo kupata hilo godoro, alafu tuhangaikie na ustawi hapo, ni wapate ustawi wa jamii wa hapo Tunduma, ili tujue tunamsaidiaje huyo dogo, kwa sababu wale lazima tufuate protocol, si unajua.
Mm. Sawa sawa.
Basi haina shida ndugu yangu, vitu vimefika hivyo hapo, na we mwenyewe hapo kwa muda wako ulio nini, inabidi wakupe hata oya nye Deo
Asante. Eh.
Naam, naam.